Rasmi, naomba nichukue nafasi hii kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya Vijijini kuwatumia salamu ndugu zetu wapinzani, kwa sababu huko mitaani na kwenye mitandao naona wanasema kwamba CCM haijafanya kitu. Ndugu zangu, kuna vitu tumefanya mambo makubwa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya mambo makubwa sana katika jimbo hili la Mbeya Vijijini. Nafikiri mheshimiwa, utakaposimama utayasema hayo, lakini naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa mbunge, umefanya mambo makubwa mno katika jimbo hili la Mbeya Vijijini. Lakini niwashukuru pia waheshimiwa madiwani, na wao wamefanya kazi kubwa sana. Tumeona mambo mengi. Ukienda kwenye afya mambo mazito yapo, ukija kwenye elimu mambo mazito yapo, lakini ukija hata kwenye upande wa barabara mambo ni mazuri. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais, makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Kazi mnaofanya sisi kama chama tunaiona na wananchi wanaiona na watu mbalimbali wanaiona. Na sasa wananchi wa Isuto tunapozungumza namna hii, niseme tu mna bahati sana. Mheshimiwa mbunge ni mtu mwenye majukumu mengi, lakini leo Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya kukutana na nyie. Hiyo bahati sio bahati. Nichukue nafasi ya pekee kama mwana CCM, kama kiongozi wa mkoa, kuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu juu ya uchaguzi tuliofanya mwaka jana wa serikali za mitaa. Asanteni sana kwa ushindi mkubwa kama wana Mbeya Vijijini. Tunawashukuruni sana. Na kilichotuletea ushindi ni kwa sababu ya umoja, ni kwa sababu ya mshikamano. Mshikamano, ndugu zangu, ndio unaoleta mafanikio makubwa. Asanteni sana, ninaona viongozi mbalimbali mmefanya kazi kubwa. Watu wa Chama cha Mapinduzi mlipigana, mabalozi mlipambana, sisi sote tunajua. Asanteni sana kwa kazi hiyo. Mungu awabariki sana. Lakini sambamba na hilo, niwaombe sana mliochaguliwa, mlioshinda kwa kishindo, naomba nendeni mkafanye kazi, mkawatumikie wananchi. Nendeni mkabainishe kero zilizoko kwenye maeneo yenu, kwenye vijiji vyenu, kwenye vitongoji vyenu. Nendeni, kero hizi ziko katika level, ndugu zangu. Ziko kero ambazo mwenyekiti wa kitongoji anaweza kuzimaliza yeye mwenyewe bila kumgusa mheshimiwa diwani. Ziko kero mwenyekiti wa kijiji unaweza ukazimaliza bila kumgusa mheshimiwa mbunge. CCM oye! Lakini kuna kero ambazo zinabebwa zinapelekwa kwa mheshimiwa diwani, zinapelekwa kwa mheshimiwa mbunge na kisha zinapelekwa kwa mheshimiwa rais. Unaona utaratibu huo? Na sisi Chama cha Mapinduzi tumetengeneza hivyo kwa makusudi kabisa, ili kusudi sasa wananchi wasipate tabu sana kuanza kumtafuta tu kiongozi wa ngazi ya juu. Hapana, lazima pale pale walipo na chama kipo na wananchi wapo. Mabalozi oye! Shikamoni mabalozi. Tunajua mwaka huu na nyinyi mko vizuri. Mama Samia, tunyoshe hivi. Mama Samia, Mama Samia.
Kwa hiyo kazi iko kwetu ndugu zangu, na yote hiyo ni kwa ajili ya utekelezaji wa ilani. Ilani imetekelezwa vizuri mno. Wana Isuto nyewe wenyewe mmeona. Isuto hapa 2015 ilikuwa ni kijiji kimoja tu kina umeme, au uongo jamani? Lakini leo hii jimbo lote la Mbeya Vijijini, kwenye vijiji vyote umeme umefika, vikiwemo vijiji vya Isuto. Isuto oye! Mama Samia oye! Naomba tumpigie makofi kwa hilo. Na mimi niwaahidi, diwani shahidi ameandika majina ya vitongoji vyote vya Isuto, ndio zoezi linalofuata. Vitongoji vyote wenye viti wangu vyote vimeandikishwa. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata ni umeme kwa kila kitongoji na nyumba kwa nyumba. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, kwa Mbeya Vijijini maeneo mengi tulikuwa hatuna maji. Maeneo mengi ikiwemo Mbalizi, nimeona wana Mbalizi hapa, tulikuwa hatuna maji Mbalizi. Lakini leo hii mtu akisema Mbalizi hakuna maji, wewe atakuwa mchawi.
Niseme nisiseme? Na Isuto kuna mradi mkubwa unakuja wa maji mwaka huu huu, kabla ya Juni mtaona wenyewe hapa kazi kubwa inaanza kufanyika. Isuto oye! Isuto oye! Lakini yote haya ndugu zangu, sio mbunge peke yake. Yote haya ni uongozi wetu wa kata wa Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na madiwani. Wao ndio wamepaza sauti. Nani angejua hakuna maji huko? Lakini ni kazi ya madiwani wenu, na mna bahati, mna madiwani watatu hapa, lakini mwenezi anatoka hapa hapa. Ndugu zangu, mmesema kilio kikubwa hapa na mlishasema siku zote ni kituo cha afya, lakini Mama Samia amejenga vituo vya afya kwa Mbeya vijijini vya kutosha. Muda sio mrefu malipo na bajeti kwa ajili ya kutengeneza na kujenga kituo cha afya cha kisasa cha kimkakati kwenye kata ya Isuto. Wakati wowote, si ajabu mwezi ujao pesa zinaporomoka kwa ajili ya kata ya Isuto. Na hicho kituo cha afya cha kimkakati, kwa sababu kwa kuanzia kitahudumia kata ya Itawa, Iyunga Mapinduzi na kata ya Isuto, lakini kitajengwa ndani ya kata ya Isuto mwaka huu. Mwaka huu. Wanafunzi oye! Wanafunzi oye! Wenyewe mmeona bweni limejengwa halijajengwa. Sasa kilichobaki nini kwa shule yetu? Hela zitaporomoshwa za kutosha kuhakikisha kuwa shule yetu ya sekondari ya Isuto inakuwa katika shule bora kwa jimbo letu la Mbeya vijijini, ili watoto wetu wafaulu vizuri. Na mimi nimewaandalia kompyuta zingine kwa ajili ya shule yetu. Wakati wowote kompyuta zitakuja hapo shuleni. Nimemwona mwalimu mkuu, sijui yuko wapi, mwalimu Kibona kama sikosei. Baba, kompyuta zako zinakuja zingine na kuongezea kwa ajili ya shule yetu, watoto wasome vizuri. Lakini vile vile na kwa shule za msingi nazo tuhakikisha kuwa tuwatengenezee mazingira ili wafaulu vizuri. Isuto oye! Barabara tulilia jamani, barabara ya kuanzia Isuto Iyunga Mapinduzi si tayari? Watu walikuwa wanalia barabara ya lami kuanzia Mbalizi mpaka Umalila. Niseme nisiseme? Mkandarasi sasa hivi ameshaanza kazi. Ilikuwa ndoto. Leo hii mkandarasi yuko site, na mimi nimeondoka, nimeomba pesa zingine za nyongeza ili barabara ianze kujengwa kuanzia Mbalizi na kipande kingine kianzie Umalila, vinakutana katikati. Umalila oye! Barabara oye! Barabara oye! Itabaki kipande kidogo cha barabara ya magereza, na hiyo tunaitafutia pesa sasa hivi ili mlima nao tuubomoe, barabara ipitike. Sasa ndugu zangu, kwenye kilimo, bei ya kahawa mwaka huu nafikiri kwa nzuri jamani, au sio? Na tunaombea iendelee kuwa nzuri hivyo hivyo, na Mama Samia ataendelea kutupatia mbolea, mbolea za ruzuku zitaendelea kuja. Sasa nimeyasema haya machache na mengine mmeyaona, na tutaendelea ndugu zangu kuambizana. Ninachowaomba kwa mazuri yote ambayo mmeyaona hapa Isuto, Oktoba, mwenyekiti wangu wa chama, naomba wana Isuto, kura za CCM zijae mpaka zimwagike kwa ajili ya Mama Samia. Mama Samia oye! Kwa sababu tulichomtuma kakitekeleza. Mwanzanji ni watu. Tulichomtuma kafanya nini? Katekeleza. Si tunataka maendeleo? Au kuna mtu anataka sura ya mtu? Si mnataka maendeleo? Mnayotaka ni nini? Ni maendeleo. Na maendeleo kwa Mama Samia yatakuja.
Ndugu zangu, kwa jimbo la Mbeya Vijijini leo hii miradi inayoendelea ni zaidi ya bilioni 240 ndio pesa alizotuletea.
Kwa majina naitwa Juma Kake Mwaigaga, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ilindi. Matarajio yangu kwenye kijiji changu cha Ilindi, tarajia kupambana sababu kwenye kijiji changu cha Ilindi kuna kitongoji kimoja tu ndio kina umeme. Na umeme umepita pale katika vijiji vya sita. Umeme ulitangulia kupita kwenye kijiji changu 2012 mpaka leo, lakini kwenye kitongoji na kitongoji kimoja tu ambacho kina umeme. Tarajia nikipata umeme kitongoji kingine nikipata umeme nitafurahi sana. Vile vile kwenye kijiji changu natarajia kuna nyumba ya mganga ambayo napambana nayo, imebakia paka rangi na kufunga milango pamoja na kujenga jiko na nyumba ya familia mbili.
Kwa jina naitwa Frida Elias Hanzuli, mwenyekiti wa kijiji cha Itete. Natarajia maendeleo kijijini kwangu. Niko kwenye ujenzi wa zahanati pia na nyumba za waganga. Natarajia kuendeleza maendeleo.
Tutarajie nini kwenye kipindi chako cha serikali ya miaka 5 chini yako mwenyekiti?
Natarajia maendeleo, kujenga maendeleo na jenga zahanati na nyumba ya mganga.
Umefikia hatua gani kwenye hiyo miradi miwili?
Saizi tumefikia hatua ya kupaka rangi kwenye zahanati.
Naitwa Amos Wilson, mwenyekiti wa kata ya Isuto wa CCM. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa tumeenda nao vizuri. Kulikuwa na upinzani baadhi ya vijiji kama Idiwili, Shisonta, Itete, Shinzingo, Isuto, baadhi ya vijiji, lakini vijiji vingine kulikuwa hakuna upinzani, na vile vijiji ambavyo tulikuwa tuna upinzani kwa kweli tulijipanga, tulikutana, siri yetu kubwa zaidi tulifanya vikao vya ndani sana. Tunafikiri tulifanikiwa kupitia vikao vya ndani. Tulitana na wajumbe wetu wa kamati za siasa na pia na wagombea na wajumbe wa halmashauri kuu za matawi. Kwa hiyo tulipeana majukumu namna ya kutafuta ushindi, lakini mpaka mwisho tukaenda tukapata ushindi.
Kata yako mwenyekiti na vijiji vingapi na wewe umeshinda vijiji vingapi?
Kata yangu mimi na vijiji 8, na katika uchaguzi huu tumeshinda vijiji vyote 8. Nina vitongoji 70. Wamechukua vitongoji 4 katika vitongoji 70. Kwa vitongoji hivi vingine 66 tumeshinda.
Sawa mwenyekiti, kwa kuhitimisha, CCM kata mmejipangaje kwenye mwaka huu wa 2025 wa uchaguzi mkuu?
Uchaguzi mkuu nafikiri sisi tumejipanga, tuko vizuri. Tumejipanga na tutahakikisha tumepita vijiji nafasi zote, kata, jimbo mpaka kitaifa. Nafikiri tumejipanga vizuri, kura za Mheshimiwa Rais, kura za mbunge, kura pia za diwani.
Mama Samia! Mama Samia!